Kuja nyumbani kwa bibi na msurprise, sijui yupo ndani au hayupo. Hodi
Karibu.
hodi tena
Karibu.
bibi,
Karibu.
salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Karibu kabisa sana.
Mzima eh?
Nzima.
Ni hili joto au mbona unakuwa mweupe sana?
Joto. Yaani joto. Lina hatari joto.
Lina hatari kweli kweli.
Joto. Karibu kabisa.
Vipi lakini? Asante.
Karibu.
Babu yuko wapi?
Babu na yeye kuhangaika.
Kenda kuhangaika?
Kuhangaika.
Wapi tena huko?
Anajua tena ndio hivyo anashona sijui anaenda anaambiwa ashone shone viatu asaidie saidie kazi.
Ah, yuko anashona vya. Ni wapi hiyo?
Hapa wanaita nani? Hapa shule ya mpakani hapa.
Kwenye ile shule pale
Mbele kule.
ndo yupo.
Ndio.
Amefungua kijiwe chake.
Yaani kubangaiza tu.
Kubangaiza kivipi yani?
Anabangaiza yani kusema hela ya kula Akifutafuta anafutafuta viatu vile.
Kijiwe sio chake, cha rafiki au cha nani? Ah, anafanya kazi za shine sijui.
Nani siku mbili tatu akimpa 2,000 3,000 ndio hivyo.
Ah, ushonaji wa viatu, kufutafuta viatu, kupiga kiwi, ndo anafanya hivyo.
Ndio anafanya hivyo.
Se, za masiku.
Salama.
Siri ya mafanikio yako, mbona unanenepa?
Kutuacha huko. Kutuacha.
Eh?
Tunakula visamvu, tunafanya hivi.
Eh. Eh.
Sasa tukashukuru. Waendelee tu, kuna siku watanikumbuka.
Watakumbuka mambo yanakuwa ni mengi, alafu pia watu unajua wanao wenye mahitaji ni wengi. Kuna maana tukifika wakati hivyo nikasema leo nije usao, nilipewa mzigo wako muda nikuletee.
Muda.
Sasa nakosa nafasi ya kuja, alafu ukiangalia mimi napokaa na huku ni mbali sana, yaani mpaka nije nifike huku nachukua muda mwingi sana.
Mbali. Mbali. Mbali, mbali.
Mm.
Mimi nilikuwa zinanitesa hizi hizi hizi.
Nini? Fangasi.
Na miguuni humo hivyo hivyo.
Eh? Mbona zimenanii sana?
Zimenitesa sana mwezi mzima.
Hebu hizi za mkononi mbona kama zimenanii sana bibi? Hizi zimenanii sana fangasi.
Hizi.
Hebu umeweka nini hapo kwenye mkono?
Naweka nani kama mafuta au poda ndo najiweka.
Mafuta. Ni kwa ajili ya nini fangasi zinakutoka hivyo?
Hizi.
Eh.
Yaani nikishika sabuni zile kali kali zile ndo zinakuwa zinanichubua.
Eh. Eh. Unafulia sabuni kali?
Yaani kama nani magadi yale.
Sabuni za magadi? Ah, basi usitumie hizo.
Nikifulia hizo ndo nakuaga.
Kama unajua hizo sabuni ndo ukitumia zinakuwa nani? Basi usitumie hizo sabuni. Basi kaa tuongee.
Ndio. Haya.
Ah, sikuja kweli muda mwingi.
Muda mwingi unaona watu wana ndio hivyo wanaendelea.
Eh. Bwana, nimekuta mpaka majirani wameweka ukuta.
Majirani.
Unaendeleaje lakini?
Na sisi hatujambo.
Familia,
Familia nao hawajambo.
ulienda salama kule?
Nilienda salama.
Mm.
Nimerudi lakini nimemkuta na ndo amempata bwana huyo mkwe wangu huyo.
Nani? Alikuwa kashapata mume mwingine?
Sasa mimi nikasema nilianza kuwa nani nimenunua na mimi dera na nguo kanga na viatu kila kitu cha ndani nikakabidhi.
Eh. Eh. Lakini pia mimi kuna vile nilivyokupa.
Zile ulizonipa
Nilikupa nikamwambia umpelekee mkwe wako.
mkwe wangu nimpelekee basi.
Eh. Eh.
Na hizo ikawa nimempa.
Eh.
Nikasema kusema sasa hizi zile nimetoa na hizi ndo hizi.
Mm.
Haya basi tufanyaje sasa? Kwa sababu mkwe ikawa amesema tena mwingine nani mama yangu mdogo.
Mm. Mm.
Kwa kuwa hizo umetoa zote mpya, we mwenyewe kaa nazo tu.
Mm. Eh.
Kwa sababu nini yule kaolewa tena si wa kwetu.
Ndio.
Na nguo zawadi tumempa.
Ndio.
Hizo kaa nazo mwanangu.
Kwa ina maana zile nguo walikwambia ukae nazo.
Nikaa naye anasema nikaa naye mimi mwenyewe nivae kwa sababu tumeshampa watu wengi.
Eh. Mshampa watu wengi. I say.
Nikasema haya mimi nifanyaje sasa?
Mm.
Takaa nazo.
Kwa ukaamua urudi.
Nikaamua mimi kurudi.
Kwa babu ameanza kufanya kazi lini?
Babu si kazi kibarua.
Ni lini ameanza kibarua?
Yaani Kwanza zamani sana. Kalia naye mguu unavimba tu, unazidi unavimba tu.
Sasa hivi unavimba pia huko mguu?
Akitembea kama hivi akijitumatuma lazima huko najaa, ndio anakunywa kunywa dawa. Yaani ndio maana amekwenda kutafuta hiyo nani ya kufutafuta viatu kusema
apate 200 500 hivyo.
na kununulia na dawa ndo anameza. Wanamwambia meza dawa hizo, ndo anameza.
Haya bana, sasa bana nilikuletea mzigo hiyo, fungua hapa, hebu fungua. Maana nililetea hiyo mzigo, nililetewa kimuda.
Mzigo ya sikukuu hizi nini?
Na Ramadhani inakuja hii.
Na Ramadhani inakuja, nilikuwa ninasema watanikumbuka jamani hawa.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu Ramadhani ikija kama tukipata saa.
Ramadhani hiyo. Na swali ndio hivyo, umeme hakuna. Lakini namwomba Mwenyezi Mungu na ninawaombea.
Sasa hii mizigo yako, hebu fungua, fungua moja moja fungua.
Au nikate tu hivi.
Awe kata tu hapo. Kata hamna shida. Hebu nyanyuka afu unaukunjua.
Ni
Moja moja mradi watu waone vizuri.
Aya.
Mtazamaji wa DTV, mzigo jamani nilipewa nimletee bibi.
Ndiyo.
Ni kama unaona hapo. Nafungua moja moja. Angalia hilo nahisi sijui ni tenge.
Ndiyo.
Hebu ulione hilo.
Waone ndio.
Tenge. Mashallah. Unaona alipokuwa kubwa.
Si kubwa mashallah.
Nzuri kabisa. Hilo basi weka pembeni.
Nikumbuke.
Amina.
Nikumbuke kabisa.
Amina. Basi weka pembeni, changua nyingine.
Nikumbuke. Nakimbilia wapi? Nashukuru.
Hiyo sijui kanga. Mashallah. Kanga nzuri. Ramadhani hii lazima ujistiri kidogo. Basi weka pembeni na nyingine hiyo. Fungua. Babu akija akikuta umwambia imetoka wapi, unaambia nimeletewa na mume wangu mpya. Wivu utamshika, labda nimeletewa na mume mwenzio kaniletea.
Kaniletea.
Angalia na nyingine.
Mashallah. Barikiwe.
Amina.
Wazidishiwe hao watu hao. Wazidishiwe.
Amina.
Wazidi kunikumbuka na macho na umeme. Wanikumbuke sana.
Amina. Hiyo nalo tenge hilo. Basi na ile nyingine. Ziko nyingi kumbe.
Nyingi. Nashukuru sana.
Hilo sijui dera.
Haya kuswalia.
Haya ndio kuswalia. Hilo ukilivaa bibi hilo.
Bibi.
Hebu liweke kidogo hapo. Ukilivaa hilo mashallah.
Mashallah. Ramadhani hiyo.
Ya kuswalia hiyo.
Ya kuswalia. Abarikiwe.
Amina. Na hiyo tuone.
Azidishiwe.
Na hiyo pia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Umeona?
Kama alinipima,
Kama alikupima, yani nguo zote hizi kama alikupima hivi.
Wananijua.
Akikuona anajua kwamba isha bibi yupo vipi.
Anajua si yuko hivi, yuko hivi.
Fungua na ile pale tuangalie.
Wamebania wapi hapa? Wamebania hapa. Ameniletea msaba mume wangu. Kakumbuka leo mume wangu. Jamani, nikumbuke hivyo hivyo.
Kanga yenyewe. Alafu nunua na hiyo.
Abarikiwe.
Hazina maneno kanga zote.
Maneno.
Hazijaandikwa maneno yote.
Hazijaandikwa.
Hazijaandikwa.
Kwanza ya nini mafumbo yani?
Mafumbo fumbo hayafai.
Hayafai. Wanaoleta Waislamu wanajua maana.
Mwanamke kudamshi.
Hapa ndio
Mwanamke kupendeza.
Kupendeza mwanamke.
Kwa raha zako. Yaani bibi ukivaa hiyo ukipita njiani, hata mtu kumwambia una shida, kweli umaskini uficha maridadi uficha umaskini.
Umeona?
Kama hivi naonekana uongo. Kumbe ndio hivyo.
Kweli.
Unaficha kuafichia Wasambaa.
Kabisa.
Usiseme tabu. Tabu.
Basi hapo.
Wabarikiwe.
Hii jifunike sasa ushunge maji tukae chini tuongee sasa.
Ah, hii.
Tuendelee kuongea. Tenge zito hilo.
Lakini ndio hivi.
Nzuri. Haya, kaa sasa tuongee hapo.
Nikaa.
Kweli sikuja siku nyingi huko. Au unamwambia nini huyo aliyekuletea hii?
Namwambia asante sana. Azidishiwe. Anizidi kunikumbuka. Azidishiwe maisha yake.
Amina. Haya bana. Kwa hiyo Ramadhani inakuja, umejipangaje bibi? Umejipangaje Ramadhani inakuja hii?
Ramadhani ndio hivyo. Kwa kuwa inakuja, wanisaidie nao wanione. Ramadhani inakuja, nitafunga. Nitamwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama wageni wanakuja wa Ramadhani, mwe mnanikumbuka.
Haya.
Mnisaidie. Kama hivi hakuna wa kunisaidia ni wao. Wazidishiwe Ramadhani hii na waombea. Waishi salama. Kila watachofanya wafanikishe. Na mimi wanikumbuke.
Amina. Haya bana, mtazamaji wa DTV, nilikuja kwa bibi kumtembelea, lakini kama unaona tuleta nguo hapo, tuko tunaangalia baadhi ya nguo, lakini pia yote kwa yote tuendelee kumsupport bibi yetu hapa. Ramadhani inakuja, kwa yote atakayesema bwana Fabi mpelekee iftari bibi hii, itakuwa ni vizuri pia. Na kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Ngisaka.